Palipotakaswa ndipo walipopeleka sadaka ya mnyama ili wasamehewe dhambi pamoja na makosa yao. Ilikuwa ni gharama kubwa kupatanishwa naye Mungu. Makuhani walisimama kila mtu kwa zamu yake ili kutoa huduma ya mapatano kwa Waisraeli. Makuhani walisimama kila mtu kwa zamu yake ili kutoa huduma ya mapatano kwa Waisraeli. Patakatifu palipotakaswa ndipo walipopeleka sadaka ya mnyama ili wasamehewe dhambi pamoja na makosa yao. Ilikuwa ni gharama kubwa kupatanishwa naye Mungu. Makuhani walisimama kila mtu kwa zamu yake ili kutoa huduma ya mapatano kwa Waisraeli. Makuhani walisimama kila mtu kwa zamu yake ili kutoa huduma ya mapatano kwa Waisraeli. Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli wakati Yesu hajashuka kukomboa ulimwengu.
Gharama ya msamaha ilikuwa ni kubwa sana,
Israeli walijuta kuona madhara ya dhambi, ila Yesu alipokuja kukomboa ulimwengu, tukapokea msamaha na ondoleo la dhambi.
na kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona.
Ni kwa maombi pekee tunapokea msamaha. Ila Yesu alipokuja kukomboa ulimwengu, tukapokea msamaha na ondoleo la dhambi.
Na kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona.
Ni kwa maombi pekee tunapokea msamaha.
Yesu kuhani wetu mkuu akiwa chumba cha maombezi akituombea wadhambi tuliopotea dhambini.
Kipindi hiki cha rehema ni muda wa kujitakasa, ili ghadhabu yake Mungu itukutilie mbali.
Yesu kuhani wetu mkuu akiwa chumba cha maombezi akituombea wadhambi tuliopotea dhambini.
Kipindi hiki cha rehema ni muda wa kujitakasa, ili ghadhabu yake Mungu itukutilie mbali.
Hivi ndivyo ilivyokuwa kwa wana wa Israeli wakati Yesu hajashuka kukomboa ulimwengu.
Gharama ya msamaha ilikuwa ni kubwa sana,
Israeli walijuta kuona madhara ya dhambi, ila Yesu alipokuja kukomboa ulimwengu, tukapokea msamaha na ondoleo la dhambi.
na kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona.
Ni kwa maombi pekee tunapokea msamaha. Ila Yesu alipokuja kukomboa ulimwengu, tukapokea msamaha na ondoleo la dhambi.
Na kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona.
Ni kwa maombi pekee tunapokea msamaha.
Na kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona.
Ni kwa